Msikilizaji, na leo tunaendelea na kisa cha nilivyosafiri na jini kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Kumbuka simulizi hii sio simulizi ya kutungwa. Ni simulizi ya kweli kabisa iliyomkumba Halima Mohamed Mgaza. Na kisha kuja kusimuliwa na Juma Hiza. Sasa pengine unaweza usiamini kwa maana hayaja kukuta na usiombe ya kukute. Na ninakukaribisha katika sehemu ya pili. Ndani ya basi hilo halikuonekana kujaa abiria. Siti nyingi zilionekana kuwa wazi. Hali ambayo ilinifanya nianze kuhisi labda muda wa kuondoka haikuwa ni saa 12:30 kama ambavyo walisema. Na badala yake walitudanganya. Ni hapa ambapo nikaitoa simu yangu kwenye pochi nikaangalia saa. Muda huo ilikuwa imetimia majira ya saa 12:25. Yaani zilikuwa zimebakia dakika 5 tu ili safari ianze kama walivyosema. Hapa kuna kuondoka kweli leo. Nilijikuta nikiguna kisha nikasema kwa sauti kubwa iliyomfanya yule kijana asikie. Kwa nini dada? Aliniuliza huku akinitazama. Bado alionyesha uchangamfu ule ule. Sasa hivi ni saa 12:25. Basi ndio kama hivi alijejaa na wamesema wanaondoka saa 12:30 sijui. Nilimjibu huku nikimlalamikia kijana huyo. Utadhani huyo ndiye aliyekuwa muhusika wa basi hilo. Yeah, muda wa kuondoka ukifika huwa wanaondoka hata kama basi halijajaa. Huwa wanakwenda kujazia mbele kwa sababu kuna abiria wengine hawapandi hapa Ubungo. Ila wanakuwa wameshakata tiketi tayari. Lingekuwa halijajaa hili yule mbabe wako si angepewa siti nyingine ili msigombane. Aliniambia huku akijaribu kunielewesha huku akinitupia utani mwepesi. Nikaishia kucheka tu. Aha, hapo sawa nimekuelewa. Maana nilitaka kushangaa wataondokaje na wakati gari lipo tupu hivi. Nilimwambia yule kijana nikamuona akiachia tabasamu pana. Kisha akaendelea na mambo yake na mimi nikaendelea na mambo yangu. Ukimya wa muda ukatutawala. Ilipotimia saa 12:30 kweli safari ikaanza. Basi likatoka pale Ubungo Terminal likiwa vile vile tupu. Tulipofika pale mataa dereva alikunja kulia tukawa sasa tumeikamata barabara ya Sam Nujoma. Ni ndani ya dakika chache tu. Tukawa tayari tumeshafika kituo cha Mwenge ambapo dereva alisimamisha basi kituoni. Kisha abiria waliokuwa wakisubiria basi hilo mahali hapo wakaanza kupanda. Kitu cha kushangaza zile siti zote ambazo zilikuwa zimebakia ziliweza kujazwa na abiria hao waliopandia hapo Mwenge. Kilikuwa ni kitendo kama cha dakika 5 hivi. Baada ya abiria wote kumaliza kupanda basi liliondoka na kwa wakati huo tulikuwa tayari tumekamata barabara ya Bagamoyo. Dakika chache kupita tangu tulipoondoka kituo cha Mwenge. Ndipo hapo yule kijana niliyekaa naye siti moja aliuvunja ukimya uliokuwa umetawala kati yetu. Binti machozi, si umeona sasa nilivyokuambia hata hatujafika Tegeta tayari basi limejaa.
Hivi ndivyo wanavyofanyaga hawa jamaa. Ndiyo kaka, nimeona. Nilimjibu huku nikitabasamu. Na huo ndio kawa mwanzo wa mazungumzo baina yangu na kijana huyo. Hivi unafika mpaka Arusha eh? Aliniuliza swali la kichokozi lenye lengo la kuzua mlolongo mrefu wa mazungumzo. Hata hivyo, sikulishangaa sana swali lake kwa sababu basi hilo safari yake ya mwisho ilikuwa ikiishia Arusha. Hapana, sifiki mpaka Arusha. Nilimjibu huku nikiamini jibu lile litasababisha aulize tena swali jingine. Ah, kumbe, unaelekea wapi sasa? Alinihoji tena huku akinitazama usoni kwa mtindo wa kunikazia macho. Nilishindwa nami kumtazama usoni kama vile alivyofanya yeye. Niliona aibu hivyo niliyapeleka macho yangu chini. Naelekea Moshi. Nilimjibu. Aha, kumbe wewe ni Mchaga eh? Hapo tayari umeshatafuta zako hela da unaenda Moshi kuwatambia Wachaga wenzako wewe. Aliniambia kwa utani maneno yaliyotufanya wote kwa pamoja tukacheka. Halafu kitu ambacho ukijui mimi sio Mchaga ila nimezaliwa na kukulia Moshi mjini. Nilimwambia. Aise, kwani unaitwa nani? Aliniuliza. Naitwa Halima Mgaza. Nilijitambulisha. Okay, hivi Mgaza ni watu wa wapi vile? Tanga. Tanga sehemu gani? Handeni. Oh, kumbe ndiyo maana. Ndiyo maana nini? Umzuri mno. Halafu sijui kwa nini Mungu amewapendelea sana watoto wa Kitanga. Yaani ukimuona ama ukiambiwa huyu msichana ametokea Tanga, basi ujue lazima atakuwa ni kifaa cha ukweli. Alisema maneno yaliyonifanya nitabasamu na kuzidi kuingiwa na aibu. Kweli tena nakwambia, wala sikutanii Halima. Mungu amejua kukuumba. Yaani kwa jinsi ulivyo inaonekana kabisa siku ambayo Mungu alikuwa akikuumba ilikuwa ni siku ya mapumziko kwake. Hivyo alikuwa ametulia kukuumba mtoto mzuri. Aliniambia huku akiongezea chumvi kama ilivyokuwa kawaida ya wanaume wengi. Acha masiara yako bwana. Nilimwambia huku nikiendelea kuona aibu iliyoambatana na kicheko cha chini chini. Huo ndio ukweli Halima. Na siwezi kukudanganya hata kidogo. Aliniambia. Haya bwana umeshinda ila hujaniambia unaitwa nani. Nilimuuliza na mimi jina lake. Halafu samahani sana. Aliniambia kwa sauti ya chini iliyojaa upole huku akinitizama kama ilivyokuwa kawaida yake. Samahani ya nini tena? Nilimuuliza huku nami nikishtuka. Nilihisi labda kulikuwa kuna tatizo limetokea mpaka kaamua kuniomba msamaha kwa wakati huo. Yaani kuongea kote kumbe bado sijajitambulisha. Aliniambia huku akikenua. Niliishia kucheka tu. Bwana, hebu niambie unaitwa nani? Acha maneno mengi. Sasa ni zamu yangu kujitambulisha. Naitwa Nurdin. Alijitambulisha pale jina lake. Umetokea wapi? Nilimuuliza tena. Tanzania. Alinijibu kwa kifupi. Serious? Yeah, kwani jamani sifai kuzaliwa hapa Tanzania? Hapana, sijamaanisha hivyo ila unaonekana asili yako ni Mwarabu. Ndiyo, mimi ni Mwarabu, nimechanganya rangi. Baba yangu ni Mwarabu ila mama yangu ni Mtanzania halisi. Aliniambia kisha kaendelea kwa kuniuliza. Na hapo ninavyokujua hushindwi kuniuliza mama yangu ni kabila gani wewe. Aliponiambia hivyo nilicheka sana. Kwa muda mfupi ambao niliotumia kuzungumza na Nurdin ndani ya basi, nilijikuta nikiwa ni mwenye furaha sana. Muda wote nilitamani kuendelea kuzungumza naye kwa sababu alikuwa ni mchangamfu.
Na pia alipokuwa akizungumza kila neno alilolitamka lilinifanya nizidi kuvutiwa na aina yake mazungumzo. Ilikuwa hivyo mpaka pale tulipofika kituo cha Tegeta. Halafu nimesahau kukuuliza swali. Aliniambia Nurdin. Lipi tena? Nilimuuliza huku nikishtuka. Unasoma? Aliniuliza. Nikavuta pumzi ndefu na kuiachia kwa nguvu. Hapana, nilimjibu. Kwa hiyo unafanya ishu gani binti machozi? Mimi ni mjasiriamali mdogo tu. Ambaye unajihusisha na nini hasa? Akaniuliza nami nikamueleza kwa ufupi juu ya biashara yangu ya kuuza pilipili. Aise, kumbe mpaka hapo ulipofika unastahili pongezi nyingi sana. Akanipongeza Nurdin. Kwa nini? Kwa sababu ni wanawake wachache sana kama wewe wanaopenda kujituma. Wengi wenu huwa mnapenda kusubiri kufanyiwa kila kitu. Yaani, katika kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu ni hicho kusubiri kufanyiwa kila kitu na mwanaume. Hivi kwa maisha haya sasa hivi kuna mwanaume gani ambaye anataka mwanamke asijituma? We, thubutu. Yupo. Sidhani kama yupo, na kama kweli yupo basi ni wa kuotea. Ni kipi ambacho kinakufanya usiamini kuwa yupo mwanaume wa aina hiyo? Wanaume nyie, ni nani asiwajua? Tumefanyaje tena? Mnajijua wenyewe na tabia zenu. Ndio maana katika maisha yangu nilisema sitaki kumtegemea mwanaume, ni bora nipambane kivyangu vyangu. Ili siku atakapotokea mwanaume wa kunioa anikute tayari nimesimama vizuri na maisha yangu. Kwa hiyo kwa mfano akitokea mwanaume sasa hivi mwenye hela zake akasema anataka kuishi na wewe na yupo tayari kuyabadilisha maisha yako, hautakuwa tayari kumkubalia? Inategemea. Inategemea nini sasa na wakati umeshasema hupendi kuishi maisha kumtegemea mwanaume? Ah, hebu tuachane na hiyo mada kwanza, sitaki kabisa kuisikia. Kwa nini binti machozi? Sitaki tu, tuzungumze kuhusu mambo mengine. Sawa, naomba nikuulize swali la kizushi kama hutujali. Uliza. Umeshawahi kuumizwa kwenye mapenzi? Ndiyo. Hivi kweli na huo uzuri uliokuwa nao bado kuna mwanaume mpuuzi ambaye anadiriki kukuumiza? Nina kitu gani special mpaka nisiumizwe? He. Yaani nimeshaumizwa sana na mapenzi kama wengine wanavyoumizwaga tu. Ina maana unataka kuniambia kwamba umeshawahi kulia kwa sababu ya mapenzi? Ndiyo, tena zaidi ya mara moja. Sijui nina mikosi? Ilikuwaje? Sitaki hata kukumbuka Nurdin. Ndio maana ninasema nyie wanaume mnajijua wenyewe na tabia zenu. Sio wote lakini. Najua sio wote ila wengi wenu mnafanana tabia. Ah, da. Natamani sana kujua huyo mwanaume mpuuzi alikupiga tukio gani kubwa mpaka unadiriki leo hii kuyachukia mapenzi kiasi hiki. We acha tu. Nini? Mapenzi yanaumiza sana. Kwani bado upo naye? Hapana, nimeshaachana naye kitambo. Ilikuwaje? Ni story ndefu sana. Unaweza kunihadithia kwa ufupi? Ndiyo. Ehe, ilikuwaje? Aliniuliza. Ndipo hapo nilianza kumsimulia Nurdin mkasa wangu wa mapenzi uliowahi kunisibu. Japokuwa sikuwa tayari kumsimulia. Ila nilijikuta tu nikipata msukumo wa nafsi na mwisho wa siku nikamsimulia kila kitu kilichonitokea. Mpaka kufikia hatua mapenzi yakaniumiza na kuniacha na maumivu makali sana moyoni mwangu. Mkasa wenyewe kwa ufupi niliousimulia ulikuwa ni huu. Katika maisha yangu niliwahi kuwa na mahusiano kimapenzi na wanaume wawili.
Mmoja aliitwa William na mwingine aliitwa Johnny. Huyu William ndiye ambaye alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kuwa naye. Na ndiye aliyenifanya nijue tamu ya dunia ya mapenzi ambayo sikuwa naijua ladha yake hapo kabla. Kipindi hicho nilipokuwa nina uhusiano kimapenzi na William, tulikuwa bado ni wanafunzi ambao tulianzisha mahusiano yetu tulipokuwa tupo kidato cha pili mpaka tulipofika kidato cha nne. Baada ya kufanya mtihani wa taifa kidato cha nne na kumaliza, matokeo yalipotoka mimi sikuweza kuchaguliwa kuendelea na masomo kidato cha tano na cha sita. Lakini kwa upande wa William yeye aliweza kuchaguliwa kuendelea na masomo hayo, jambo ambalo naweza kusema lilichangia kwa asilimia kubwa kuvunjika kwa mahusiano yetu, kwani baada kufaulu tu na kisha kupangiwa shule wazazi wake walimuhamisha wakampeleka mkoani Mwanza. Jambo ambalo naweza kusema lilichangia kwa asilimia kubwa kuvunjika kwa mahusiano yetu. Kwani baada ya kufaulu na kupangiwa shule wazazi wake walimuhamisha wakampeleka mkoani Mwanza kuendelea na masomo yake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa mahusiano yetu, kwani hatukuweza kuonana tena mpaka leo. Sijui hata yupo wapi na anafanya nini. Baada ya kuishi muda mrefu bila kuwa kwenye mahusiano kimapenzi. Ndipo hapo wakati nipo chuo cha CBE nilipojikuta nikianzisha uhusiano kimapenzi na John. Huyu John alikuwa ni mwanachuo mwenzangu. Nilitokea kumpenda sana kwa moyo wangu wote huku nikiamini yeye ndiye mwanaume wa maisha yangu. Kama unavyojua tena, mwanaume akishajua unampenda sana na upo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yake, lazima ataanza kukufanyia visa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa John. Baada ya kupita siku kadhaa alianza kubadilika na kuwa mtu wa kubadilisha wasichana chuoni hapo kama nguo. Leo akitoka na huyu basi kesho atatoka na mwingine. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake ambayo kiukweli yaliniumiza sana. Kila siku nilikuwa ni mtu wa kulia kwa sababu ya John. Maumivu kwangu yalikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Johnny hakuwa mtu wa kujali maumivu yangu hata kidogo. Kwa kuwa alijua ninampenda na atakaponiomba msamaha na msamehe bila kujali uzito wa kosa na maumivu aliyonipa. Hiyo ndiyo ilikuwa kama fimbo anayoitumia kunihukumu. Naweza kusema Johnny aliujua udhaifu wangu, na ndio sababu alikuwa akiutumia kuniumiza. Ni kweli nilimpenda sana, na niliendelea kuishi naye huku nikimvumilia na kuamini ipo siku angebadilika. Ilikuwa hivyo, lakini mbali na kumvumilia kote huko, mwisho wa siku alikuja kutembea na rafiki yangu. Hilo ndiyo pigo kubwa la mwisho alilonipiga ambalo nilisema inatosha. Sikutaka kuendelea kuwa naye tena katika maisha yangu. Japokuwa yalikuwa ni maamuzi magumu, lakini niliamini ndio njia pekee ambayo nilitakiwa kuipita ili niweze kupata amani ya moyo wangu. Nilimaliza kumsimulia Nurdin ambaye alivuta pumzi ndefu na kuishusha kwa nguvu. Pole sana. Aliniambia muda huo machozi yalianza kunidondoka. Nikawahi kuyafuta kwa kutumia viganja vyangu. Asante. Nimeshasahau ila moyo wangu bado na maumivu. Nilimwambia Nurdin. Wakati mwingine hutakiwi kuyachukia mapenzi. Isipokuwa mtu aliyekuumiza kwenye mapenzi ndiye unastahili kumchukia mpaka kufa kwako. Aliniambia huku akijaribu kuwa mshauri wa mapenzi. Sijasema kama nayechukia mapenzi, ila moyo wangu bado naishi na maumivu. Nilimwambia. Sasa wewe umeumizwa na mwanaume mmoja tu naumia hivyo. Je, wale waliumizwa na wanaume 10 nao wafanyeje?
Aliniambia kisha akaniuliza kwa utani huku akicheka. Haijalishi umewahi kuumizwa na wanaume wangapi, ila maumivu ni maumivu tu. Nilimjibu. Haya bwana, umeshinda. Aliniambia kisha akacheka kicheko cha chini chini. Muda huo niliangalia dirishani. Na kisha kumuuliza Nurdin tulifika wapi, naye alionekana kuwa mwenyeji zaidi yangu. Akaniambia kwamba ndio tulikuwa tunakaribia kufika Zinga. Ndani ya basi kulikuwa kuna baadhi ya abiria walikuwa wakipiga stori zao kama mimi na Nurdin tulivyokuwa tukifanya, na abiria wengine walionekana wakiangalia TV ambayo iliwekwa miziki tu. Kuna muda hata mimi mwenyewe muziki mzuri niliupenda. Ulipokuwa ukionyeshwa kwenye TV niliuangalia mpaka pale ulipomalizika. Ndipo niliendelea na mazungumzo na Nurdin, ambaye yeye hakuonekana kuitilia maanani sana TV kama abiria wengine walivyofanya. Ukimya wa muda ulitupitia. Na baada ya kupita dakika kadhaa mimi ndiye ambaye niliuvunja ukimya huo kwa kumuuliza swali Nurdin. E, vipi kuhusu wewe? Kuhusu nini tena? Na yeye akaniuliza swali kwa kukurupuka. Kuhusu maisha yako halafu na huko Arusha unapokwenda unaenda kufanya nini? Kwa bahati mbaya mimi sifiki mpaka Arusha. Unashukia wapi sasa? Ama na wewe unashukia Moshi? Hapana, mimi nitawahi kushuka kabla yako. Unashukia wapi? Nashukia Hedaru, unapafahamu? Ndiyo napafahamu kwa kupasikia tu. Basi hapo ndipo ninaposhukia mimi. Ndiyo nyumbani kwenu? Naweza nikasema hivyo kwa sababu mama yangu ni mtu wa huko. Ah, sawa. Nilimwambia. Safari ikaendelea. Mpaka pale tulipofika Msata ambapo muda wote huo tulikuwa tukipiga story mbalimbali. Si unajua tena unaposafiri halafu ikatokea umekaa siti moja na mtu ambaye mmetokea kuivana. Basi story zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba unajikuta unaifurahia safari na kuiona fupi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kitu cha kushangaza wakati safari ikiendelea kabla hatujafika Kabuku. Ndipo hapo Nurdin alipoanza kunitongoza. Yaani ndani ya masaa machache tu ambayo tulifahamiana na kuzoeana. Tayari eti alinipenda na alikuwa yupo tayari kuishi na mimi. Hilo lilinishangaza sana. Nilihisi labda aliamua kunitongoza kwa sababu nilimwambia ukweli kuwa niliumizwa. Na kwa wakati huo nilikuwa nipo single. Hata hivyo sikutaka kumkubalia kirahisi rahisi kiasi hicho. Nilimwambia haiwezekani. Kwa nini jamani isiwezekani na wakati umeniambia mwenyewe upo single? Aliniuliza kwa sauti ya kulalamika. Ndio ni kweli nipo single ila ni mapema mno kukubali hilo. Yaani tufahamiane leo leo na leo leo tuwe wapenzi kweli. Sio kudanganyana huko. Nilimwambia kisha nikamuuliza. Sio lazima unikubalie leo leo. Unaweza ukanifikiria halafu jibu langu utanipa siku nyingine. Aliniambia huku akionekana kutokuwa na papara. Siku gani? Na una uhakika gani kwamba mimi na wewe tutaonana tena? Nilimuuliza swali Nurdin. Wapenda nao siku zote huwa lazima waonane. Ina maana unataka kuniambia nikikuomba namba yako ya simu utaninyima? Alinijibu kwa kuniuliza swali hilo. Sijamaanisha hivyo Nurdin. Basi jibu langu utanipa kwenye simu ukishamaliza kunifikiria. Na endapo ukiona nastahili kukufuta machozi na maumivu uliyokuwa nayo moyoni mwako utaniambia. Aliniambia Nurdin. Ah, una maneno wewe. Ni kawaida kwa mwanaume kuwa na maneno mengi matamu. Hasa anapokutana na mwanamke anayempenda kwa dhati kutoka moyoni.
Haya bwana, umeshinda. Mimi sina cha kusema tena hapo. Nilimwambia huku nikicheka, kisha ukimya tena wa muda ukatutawala. Safari hii ukimya huo uliambatana na usingizi ambao ulinijia ghafla. Nikajaribu kupambana nao lakini haikuwezekana. Na kuona unagawa viwanja tu. Nurdin alinisemesha kitu ambacho sikukielewa. Kwa nini? Nikauliza huku nikiapikisha pikisha macho yangu. Unasinzia. Unayumba yumba, sisi huwa tunaita kugawa viwanja na mashamba. Akanitolea mfano kile alichokuwa nasema. Nikajikuta natoa cheko hafifu. Usiumize shingo yako binti machozi. Waweza kujilaza hapa ama hapa. Akanionyesha bega lake pamoja na sehemu ya mapaja yake ambapo alikuwa amepakata begi lake. Nilijaribu kupinga lakini akaonyesha kuwa hatani. Ni hapo nikaridhia kujilaza katika mapaja yake. Harufu ya manukato yake ikawa jirani zaidi na mimi. Nikafurahia kuwa jirani yake. Sikuwa na uhakika sana ikiwa ilikuwa ni ndoto ama ni kweli Nurdin alikuwa akizichezea nywele zangu. Kutokana na ule usingizi sikuweza kumzuia. Na hata usingekuwa usingizi bado nisingemzuia kwa sababu nilikuwa ninafurahia na kuburudika sana. Ile namna ya kupapaswa ikanifanya nimkamate kwa nguvu sana Nurdin. Na hapo hatukuwa tena ndani ya lile gari. Bali tulikuwa mbali kabisa katika msitu wenye miti mingi pamoja na majani mengi marefu. Nilikuwa ninaogopa sana. Wakati huo nikimuuliza Nurdin kwa kurudia rudia. Mpenzi wangu, huku ni sehemu salama kweli? Usiogope, uko katika mikono yangu na huku ndipo kwetu nilipozaliwa. Tunaenda kuwaona mama na baba yangu. Wanakusubiri kwa hamu. Yaani hawaamini kuwa ninakupeleka leo. Alinijibu kwa upendo mkubwa. Nikaendelea kumshikilia kiuno chake na mkono wake. Sikuwa tayari walau aniache kwa nusu sentimita, lile eneo lilikuwa linatisha. Na mara tukaufikia mti wenye miba miba. Manukato yangu ninayojipulizia huwa nayatoa kwenye huu mti, akanieleza Nurdin. Na miba yote hii unatoaje sasa? Unayapenda hayo manukato? Akaniuliza badala ya kunijibu. Nayapenda mno. Nikamjibu pale pale, akaniachia na kisha akanisukuma kuelekea katika ule mti wenye miba. Nikajikuta napiga kelele huku ninajikunja kujiandaa na maumivu ya kukutana na miba ile. Halima, Nurdin akanishtua kutoka katika mapaja yake. Nikakurupuka na kukaa sawa katika siti yangu. Mbona unatetemeka na umekuwa ukijiviringisha hivyo? Akanihoji akionekana kuwa mwingi wa mashaka. Hali hii ikanifanya na mimi nibaki katika mashaka nikiwa sina la kuweza kuelezea. Nimeota ndoto ya ajabu ajabu. Nikamjibu kwa utulivu. Umemuota bidada? Akatania akimaanisha yule mama niliyegombania naye siti asubuhi.
Na msikilizaji, usikose mwendelezo wa kisa hiki. Imeandikwa na Juma Hiza na kusimuliwa na mimi Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.